Sasa mtu atakwambia wewe ni mcute. Mume wa mtu akwambia wewe ni mcute. Si uniambie uone gitino.
Kama ningekuwa president saa hizi Galana Kulalu ingekuwa imepandwa na tume harvest because it's only 4 months. Kila mtu angekuwa na magunia ngapi ya bangi?
Wewe tafuna bigiji hapo ufiki mimi nakuombea. Nikuombee Kenya nzima niombee nani niwache nani? Eh? Kila mtu atauchukua mzigo wake.
Gunia moja 50 kg kwa New York Stock Exchange. It's 302 million US dollars.
Eh?
Sasa ukiwa na hiyo gunia moja tu na hiyo pesa, huwezi kujenga kanisa yako.
Unajua mimi si pastor, mimi si bishop, mimi si ark. Mimi ni kisirani tu.
Eh?
Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni? Nitashuhudia Yesu nikiwa hai. Na nikiondoka hata msipokuja kunizika, msinizike, tawanukia hapo mfure mapua. Mzungu, oh. You sleep, you come. You sleep, I was coming early. Nini?
I don't sleep. I'm awake. Hallelujah.
You are awake.
Yes.
Now, this man is, this Mkamba is, shut up. This is cousins.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo.
Sitasimama 2027, sisimami. Na kama nitasimama, nitasimama Minister of Defense. Minister of Defense.
Matiang'i ungeweza.
Yes. Oh, what?
Tusikieni dad. Unasema yes ni nini uko nayo?
Niko na AK-47.
Kwani inakuanga wapi yenye sijaiona?
Mimi naweza kutumia hii kama gun.
Hey, Daddy, you can lie.
Kabla mkutano wote, breathe in. Mkutano yote ile inafanywa ya government, I'll be there. Nitasimama Defense Minister of Deliverance. Mombasa mapenzi iko juu. Mombasa. Ai! Mombasa kuna dera. Hakuna haraka haraka hii mnaenda kama wasimu. Hiyo wasimu wache mtoto wa dei. Mombasa ni dera. Mdogo mdogo tu. Shidaji. Salama. Baada jana kwa mzima. Nami ndio hivyo nakuja hapa tu kuangalia kama pata maziwa mtoto. Asubuhi ukitoka unasindikishwa.
Mambo, uko poa?
Poa, niko fiti.
Nataka uniambie, mbona hao wanaume wanapenda hao wasichana wa Mombasa? Wako na nini tofauti?
Wana mambo mazuri na matamu. Mwanzo wanawapenda sana Mombasa kwa sababu wasichana wa Mombasa, yaani wakipenda wamependa.
Unaingia kiti karibu keti. Anakuja na sandals karibu pole. Unafuliwa viatu inafunguliwa. Unatolewa socks pole, umechoka. Miguu inafanya fanywa hivi pole.
Oh my God. Jamani, mme wangu karibu chakula. Sijui ndo utakula alafu ukale ama utakula.
Anatoka pale haraka haraka naenda zake pale. Nikweze juice, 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 yaletwa hapa juice unawekewa pale, maji ishawekwa pale ya ameshamsha. Nenda kaoge kwanza. Unataka kwa kuoga pole, karibu. Jaribu kuja kwetu Murang'a. Jaribu, jaribu Murang'a uone. Unaingia tu hata hujui kama kuna mtu. Ni TV tu. Mimi sitasumbuliwa na mtu. Anachoga viazi, kumbe nyimbo ni yako. Mimi sitaishi kwa matatizo. Nyinyi watu wa university mnduachane na sisi. Muachane na sisi. Hapa you have nothing to do. Mkija hapa mupige magoti na mulie. Mkija hapa mupige magoti. No matter who you are. Hata ofisa wa polisi ukija hapa, hiyo kofia utolee pale. Silete kiberebere yako hapa. Na usije hapa na uniform. Niliambia ule anakujaga hapa, don't come here with uniform. Ukija hapa na uniform na attract watu wote wanakuona. Kama wanakuja kunishika joo nayo. Lakini ukija toa, kama una koti weka juu. Kofia wacha kwa gari. Kama una gari tafuta kapuiva bag uweke.
Kasongo amesponsor ma headline kwa ile magazeti yake jana.
Si mlikuwa mnanitafuta
Umesikia Kasongo amesema nini leo?
jioni between 5 and 10 p.m. We have to do load shedding. We have to shut off some areas to be able to power other areas because our energy haitoshi.
Amesema hivi karibuni wataanza kuration stima. Ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima.
Hata mimi nilikuwa nawatafuta.
Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rihaso ya kuiba kura.
We have agreed that every leader to go and mobilize your supporters ya kupeleka Kasongo nyumbani.
Ndio anaanza kufunga saa 11, ndio ule wakati wa kuhesabu kura.
Wananchi bora ni mwananchi wa Kenya, awe na nyumba ya ghorofa, awe na nyumba ya mawe, awe na nyumba ya nyasi, awekewe stima.
Mambo ya stima achie watu wa stima waongee.
Ni nini? Hapana.
Mbona unaongea mambo ya mastima?
Inakuhusu nini?
Takufinya.
Hiyo ni ndoto ya mchana nani?
Takufinya.
Hiyo haiwezekani bwana.
Takufinya.
Tafuteni mwingine wa kutisha na kushurutisha.
Promise after promise. President William Ruto is back with promises.
Sasa mimi nyinyi mnanishangaza. Ati kuna mtu hapa anakuja kukata miti ya stima. Eh? Ati kuturudisha nyuma. Huyo mtu pengine amerogwa. Kwa sababu haiwezekani wakati tunafanya harakati ya kuunganisha wananchi zaidi, ati kuna mtu hapa amekuja sijui anatoka wapi, ati anakuja kukata miti ya stima, ati kuweka watu tena kwa giza. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama kuna mtu amefanya hiyo maneno, huyo mtu atakutana na mimi, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani ya kwamba as we tunaongeza wale ambao hawana stima, ati wale wako na stima kuna mwingine anarudisha nyuma.
Huyu mtu akiona shamba halali.
Mheshimiwa William Ruto, si unaona shamba ndio ile pale chini ya mawingu, wekelea affordable house hapo. Ingine ndio ile karibu na Mount Kilimanjaro, wekelea affordable house hapo. Ingine ndio ile karibu na Mtito wa Ndei, Mtito wa Ndei ndio ile pale, wekelea affordable house. Kenya bado ni kubwa, tunang'ang'ania Nairobi na ni ndogo. Iko mali mingi, mahali pa kujenga. Mheshimiwa Samoei Ruto, chukua hii mawingu pale chini, naona shamba heka milioni, tengeneza affordable house hapo.
Sasa mimi nikaanza kuona hatari.
They can pass LGBT. Mwanaume alale na mwingine. Hiyo is good to them.
Sasa mtu atakwambia wewe ni mcute. Mume wa mtu akwambia wewe ni mcute. Si uniambie uone gitino.